Sasa hivi tunao vijana wa karne ya 21 na uzuri vijana hawa wawili wote wanafanya kazi Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Boniface Pawasa ni kocha wa timu ya mpira wa ufukweni na pia mara nyingine amekuwa anaingia kwenye technical bench za timu mbalimbali ya taifa, lakini pia ni afisa mtendaji idara ya masoko na Aron Nyanda kabisa yeye ni meneja masoko wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF. Kwanza naweza kuuliza swali moja kabla sijakukabidhi Charles hichi kipengele. Bwana, unamfahamu vipi Aron Nyanda? Fungua yale ambayo watu hawayajui.
Aaron mimi ni ndugu yangu kwa maana tumeanza kukutana kwenye UMISETA. Tumekutana UMISETA, safari yetu imekutana kwenye UMISETA, baadaye tukapata bahati wote. Isipokuwa tu mimi nilitangulia kuja kwenye national team ya under 17, yeye akiwa bado yuko Mwanza. Baadaye tukapata bahati tena kushiriki kwenye UMISETA ya mwisho ambayo mimi nikiwa na kanda ya mashariki na yeye akiwa na kanda ya ziwa, akaonyesha performance nzuri naye akajoin kwenye timu ya taifa ya vijana under 20, tukakutana tena Makongo. So tukawa wote shule Makongo tukiwa pamoja kwenye A level, O level, A level, tumekuja tumemaliza pamoja. Bahati nzuri mimi nikatangulia mimi kupata ajira klabu ya Simba, lakini tukiwa tunaishi pamoja, tukatoka shuleni lakini bado tukawa tunakaa pamoja nyumba moja. Tumeshirikiana vitu vyetu kwa takribani miaka miwili, mmoja miwili tukiwa pamoja, familia zetu zimekuwa, kwa hiyo ni ndugu. Mimi kwangu ni more than friends, ni ndugu, lakini tumekutana katika sekta hii ya mpira.
Kuna kitu hujakisema. Sema bwana, wewe ndo ulimpokea anatoka Mwanza anakuja kuanza mechi Dar es Salaam, ndo ulimpokea ukampa hifadhi.
Sasa ndio
Si useme tu wala haya mambo ya kwepeki.
ninasema nimesema nimezungumzia generally ni ndugu kwa sababu
Basi ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Charles, unajua huyu bwana muungwana sana.
Naam.
Hiyo ndo historia yake. Unajua Boniface Pawasa watu wanavyomzungumza pembeni na jinsi alivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi namfahamu vizuri sana, miaka mingi sana. Naweza kusema mimi ni mwandishi wa habari wa kwanza Tanzania hii kuandika jina Boniface Pawasa kwenye magazeti.
kwanza kuandika makala
By then yuko Makongo, kijana mdogo kabisa. Saibu wangu wa miaka mingi sana.
Vizuri, nimekutana naye tena.
Sasa ameficha ficha vitu sasa. Bwana Aaron, unamfahamu vipi Boniface?
Ya, Boni ameongea vizuri na mimi na Boni kwa kweli nafikiri hata federation pia wajui jinsi tulivyo karibu, lakini tunaishi tu mazingira ni kazi ni kazi. Lakini Boni ni mtu ambaye anaweza akafika hata nyumbani kwetu Mwanza akaishi akafanya chochote, kwa sababu familia yangu yote inamfahamu. Na Boni kwa wengine wasiofahamu kabisa kwamba nafikiri mechi zote ambazo tumecheza Simba na Yanga, mimi na Boni zaidi ya mechi tatu, sisi kabla ya zile mechi tunatoka nyumba moja. Yaani tunakaa nyumba moja, yaani kwamba mimi nikiondoka na funguo nikiufunga, Boni anaweza asiingie ndani.
Na wewe usiku mnakuwa mnabishana vipi kuhusu mechi?
No, sisi kwanza tuongelee hivyo soka. Sisi tunaongea maisha yetu na mazoezi tunafanya pamoja na huwa tunaagana bana, nakutakia kila la heri, kile tunaenda kambini kwa ajili ya hizo big game. Lakini hakuwahi kukua na maneno maneno, hakuwahi kukua na kashfa, hakuwahi kukua na mambo yoyote ambayo sio ya msingi. Na kama una mapungufu anakuambia bana, sasa hivi unatakiwa ufanye mazoezi haya, na mimi naambia kuna hiki unatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo tumeishi sisi kama familia, kwa hiyo hatukuwahi kuwa na changamoto yoyote, na sisi tukikutana uwanjani ilikuwa inapigwa tu kazi kazi kweli, yaani hata mnaweza mkachezeana alafu kweli, lakini baadaye game ikiisha, mmesalimiana, mnakuja tena kukutana nyumbani. Lakini
Disco nyumbani.
no, lakini sisi yaani kimsingi kwanza mambo ya disco na nini mimi kwaga sio issue zangu sana.
Game ikiisha tunakutana disco kwanza.
Nafikiri brother zangu akina Seki wanaweza wakawa wanajua zaidi kwa sababu wenyewe walitupokea pale Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naweza nikasema pressure ya games kwetu sisi tulikuwa tunaiacha sana kwa wapenzi na mashabiki, lakini kwetu sisi tulikuwa ni familia.
Swali lolote Charles?
Kuna kitu hapa kwanza, hawa sikuwatangaza mimi wakati natangaza mpira, baada nimeacha nikaenda sehemu nyingine ambako kutangaza mpira sikuwatangaza.
Ndio.
Lakini kuna kitu hapa kinaonekana kwamba wachezaji wengine wa zamani walikuwa wanalalamika kwamba wao hawashirikishwi katika mambo ya soka ya nchi. Bahati nzuri hawa wawili wamo katika mfumo wa soka wa nchi hii katika sehemu mbalimbali za uongozi katika mpira. Unalizungumziaje Boniface hili kwamba wachezaji wengine wa zamani hawamo katika mfumo wa Hawashirikishwi katika masuala ya soka. Nyinyi mmepata bahati hii.
Mimi niseme tu labda ni mabadiliko yanayoenda kuanza taratibu, lakini niseme ukweli kwamba tuna kila sababu ya kuweza kuiga kwa wenzetu ambao wametangulia. Tukiangalia nchi walizoendelea, people smiling football ndio wanayozungumzia mpira, ndio wale waliotoil kwenye mpira, kwa sababu wanachokizungumza kinaendana na uhalisia wa kitu wanachokizungumza. Tukiangalia wenzetu, ukiangalia England, ukiangalia Italy, ukiangalia Spain, all over the world, ya South Africa ukiangalia, hata ukiangalia wale watu wanaokaa kwenye TV. Kwa maana ni kwamba wale wataleta ujumbe husika kwa sababu kile kitu wamekifanyia, wamekitendea haki na wamekitoili, wametoa jasho. Lakini labda niseme hapa katikati kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa kama kigezo ambavyo lazima pia na sisi tukubaliane kwamba wachezaji inafika tunahitajika kuwa pia, achana na elimu ya mpira, lakini pia kuna elimu ya ziada ya kuweza utashi wa kuweza kujiongeza, kwa sababu unaingia kwenda kwenye management, kwenye uongozi sasa unatakiwa uishi katika maisha ya uvue ile jokofu la uchezaji na uvae uhusika wa kuwa kiongozi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunazidi kupambana navyo na tunaelekea huko.
Aaron, nataka kuongea.
Labda mimi niongeze kidogo. Mimi bado niko nataka kusema ushirikishwaji upo, lakini unakuwa unatofautiana kwa jinsi unavyoshirikishwa. Mimi nakumbuka wazee wangu kina Sande, Mzee Kibadeni, kulikuwa kuna matukio ya kimpira huwa mimi huwa nashiriki sana pia kuwaalika na wanashirikisho wanakuja, tunaweza kuwasikiliza na wanaalikwa. Event kubwa sana za federation wamekuwa wakihusika kwenye huo umri wao, lakini pia kuna umri umekuja hapa katikati, hata wakina Peter Tino wamekuwa wakishirikishwa, wanasafiri hata na timu za taifa ili kuwapa motivation wale wachezaji. Lakini ukiangalia kwenye ngazi za uongozi kuna makocha ambao wamecheza zamani wamepewa timu, lakini pia team managers, uongozi wa federation, katibu mkuu kacheza, sijui idara zingine, labda si tupo huku marketing. Kwa hiyo watu wengine wanapata majukumu kutokana pia na professional au na vigezo walivyo navyo. Lakini pia kuna issue alikuwa ameiongea hapa blaza wangu George kuhusiana hata na taratibu za kuingia viwanjani. Mimi nakumbuka mara kwanza kabisa nimeajiriwa pale, katibu mkuu Wilfred Kidao alisema zitengenezwe accreditation kwa ajili ya wachezaji wa zamani. Kwa kweli zilitengenezwa, ilikuwa ni nafikiri kuna mechi ya timu ya taifa au mechi gani. Sasa changamoto iliyokuwepo, kuna wachezaji hawakuja na zile accreditation, waliwapa watu ambao sio wachezaji. Kwa hiyo mtu akija pale na ile accreditation ya mchezaji afu atambulike, ikaonekana kama hatufanyi utaratibu ambao ni sahihi. Mimi yes.
Aaron, mwambie katibu, ngoja, twende kwenye mechi ya leo.
Twende kwenye mechi ya leo.
Mwambie katibu aongeze wachezaji wa zamani na watangazaji mpira wa zamani. Mechi ya leo tiketi zimekwenda vipi?
Yes, mechi ya leo mpaka mimi nafika hapa, kwanza labda niwakumbushe tu Watanzania kwamba wamekuwa wakihamasika sana tukipita tukiwahamasisha kuja kwenye mechi mbalimbali zikiwa timu ya taifa, lakini pia siku ya mwananchi, siku ya Simba Day, zimekuwa ni matukio ambayo yamekuwa yanafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na mara zote ukiona ule uwanja umejaa wote, siku moja tuna utaratibu wa Tanzania kununua tiketi siku ya mechi, lakini mara zote zimekuwa zikiuzwa tiketi 700 mpaka 1000 kabla ya mechi, yani siku moja kabla ya mechi.
Siku ya mechi, one day before.
Lakini kwa mechi ya leo, jana mpaka tunalala zimeshauzwa tiketi 15,000. Yani haijawahi kutokea.
Ni haijawahi kutokea.
Kwa hiyo mimi nasisitiza ambao walikuwa wanategemea kwenda kununua tiketi uwanjani, nafikiri wanunue sasa. Inawezekana ikawa changamoto na tiketi zikafungwa mapema zaidi, kwamba zimeshafika utaratibu, watu wamejaa, lazima shughuli za usalama wa Watanzania wa wananchi kuangalia mchezo uwe imezingatiwa. Kwa hiyo wengine na wasiwasi wanaweza wakabaki nje. Kwa hiyo kama kweli una nia, ni muda sasa wa kukata tiketi yako ili usije ukakutana na kwamba imeshajaa na hauwezi kuingia tena uwanjani.
Na kukijaa usio na wasiwasi, utauangalia kupitia Azam. Mpira wa leo unautazama vipi? Maana tambo zimekuwa nyingi sana, Pawasa.
Ami kama baba zangu kaka zangu walivyotangulia, mechi ya Simba na Yanga inakuwaga sana ina pressure huku nje, lakini uwanjani kwenye field kama alivyosema Nyanda, sometimes sisi tunajuana, lakini kikubwa zamani tofauti yetu na sasa na zamani kwamba zamani sisi tulikuwa tunacheza kwa asilimia gate collection, lakini hao vijana sasa tunaona kama hivyo ilivyosemekana kuna ahadi na lakini generally ukija uwanjani unaangalia kuna klabu moja inapita kwenye changamoto, kuna upande mmoja unapita kwenye changamoto ya ukwasi, lakini kuna klabu nyingine naona psychologically, ukiangalia maandalizi, ukiwaangalia walivyo, unaona kabisa kama wanaweza kawa wameshapata matokeo, lakini haiko hivyo kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga inasubiri dakika 90, lakini yule ambaye niseme leo, wale ambao wachezaji wao, timu ambayo wachezaji wake watajitoa kwa 100%, kila mmoja akachukua majukumu yake, akatimiza majukumu yake ipasavyo, lakini kikubwa ni nidhamu. Kwa sababu nidhamu, mechi hii ya Simba na Yanga ndio inabeba uhusika mzima wa maisha ya mchezaji. Aidha inaweza ikawa baada ya mechi hii kuna watu walishaharibikiwa kabisa wakatoka kabisa kwenye medani ya soka, lakini kuna watu wakapata umaarufu zaidi na ikakuweza kukusaidia one way another. Kwa hiyo utekelezaji wa majukumu katika nafasi yako husika, on discipline, katika nidhamu ya hali ya juu ndiyo inaweza ikafanya. Lakini mimi niseme kwangu karata yangu 50 kwa 50.
Basi naona muda hauturuhusu, nitaka kupata kidogo kwa Aaron, lakini tunaamua Dakika moja.
Kwa dakika moja.
Unatazama vipi mchezo wa leo, Aaron?
Ya, mchezo wa leo kweli ni mchezo wa kihistoria. Kwanza ni mwaka mpya. Ya kwanza tuwatakie pia na heri ya mwaka mpya ndugu watazamaji na wapenzi watakao kuja leo kuangalia mchezo huu, lakini iko mwanzo sana wa mwaka na timu zimefanya usajili na ndio watu ambao wako kwenye race ya ubingwa. Kwa hiyo mi mchezo nauona kwamba amesema pia blaza yetu Marota kwamba watu wasije na matokeo. Ukija na matokeo yako unaweza ukawa frustrated pale ukapata changamoto nyingine, kwamba ni mchezo ambao unahitaji mbinu sana na umakini wa hali ya juu kwa wachezaji pamoja na walimu, lakini pia hata pressure kwa waamuzi pia wasichukue pressure ya washabiki pamoja na wachezaji ambao wanaweza wakawapelekea wao kutotafsiri vizuri sheria za mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nawatakia wote kila la heri, kila mtu atimize majukumu yake, lakini pia na timu bora katika mchezo wa leo iweze kupata ushindi.
Sawa. Bin Zuberi, mimi nashukuru na leo kwa kunialika, lakini nakumbuka kitu kimoja, siwezi kukuacha hivi hivi bila kibwagizo.
Ndiyo.
Tulikuwa na timu ya taifa mwaka 84 Uganda, na miongoni mwa benchi la ufundi alikuwepo mchezaji wa zamani wa Tanga African Sports Mwabuda
Ndiyo. Muhaji.
Nikawa nazungumza naye nikamhoji, mwisho una lipi la kuambia nyumbani? Akanijibu, watoto wangu wasichezee baskeli yangu. Asante sana.
Na huyo ndo Ukwanga bwana. Amefanya na kibwagizo kizuri sana. Na Sports AM ya kwanza ya mwaka 2020 inafikia tamati namna hii. Nilikuwa na wachezaji wa zamani hao wa klabu za Simba na Yanga, marafiki maswahiba kama ndugu Aron Nyanda na Boniface Pawasa, hali kadhalika na Charles Hilary Brother. Nikumbushe katika awamu ya kwanza tulifungua na kumsikiliza mzee wetu Tito Ramson Mwando, baadaye tukamkaribisha kijana Baraka Mpenja, mtangazaji wa mchezo wa leo, tukamkaribisha pia Osman Kazi kabla ya kuwasikiliza wazee wetu kina Kibaden na Sande Manara, baadaye Makumbi Juma pamoja na Malota Soma, George Masatu na Seki Lojo Chambua. Mimi yote Mahmud bin Zuberi, kufikia hapa sina la ziada, nikwambie tu kwamba siku leo ni siku ya watani wa jadi, ni siku maalum ya watani. Mwisho wa Sports AM katika sehemu ya siku maalum ya watani ni mwanzo wa vipindi vingine ndani ya siku maalum ya watani, na kwa sasa hivi kifuatacho ni Kurasa, mtakuwepo na Philip Cyprian muda si mrefu. Bye bye.